Hawa, mbona kimaajabu sana? Nahitaji kujua zaidi mimi ni nani.
Siwezi kutema jiwe jingine kwa leo, mpaka kesho.
Walinzi, huyu huko! Hawa ni walinzi wa chifu. Wakitukamata watatunyonga. Tukimbie.
Hivi unajikuta nani? Unajikuta nani katika hii himaya ya babangu? Unajikuta nani katika hii ardhi ya babangu mpaka unapinga amri yangu?
Hujui kuwa mimi ni nani? Eti umesahau kuwa mimi ni nani katika hii ardhi? Sikia nikukumbushe wewe. Mimi ni mtu sahihi ninayejua nani mbaya na nani mzuri katika hii himaya.
Hawa, huyu ni nani?
Huyu ni kijakazi wangu, anaitwa Malka.
Malkia wangu, unaongozana na nani?
Huyu ni mtanzi.
Mtanzi? Mtanzi ndo nani?
Nikukumbushe kitu, usije ukavuka mipaka yako. Jichunge sana.
Oh, sasa basi nataka nikunyonge ili babako ajue mimi ni nani katika hii himaya.
Bado hujajielewa, ila nitakuelewesha na utaelewa tu, usijali. Malka, kwa sasa hivi naomba uniache, nitakutafuta muda mwingine.
Nakwenda kutafuta dawa ili kwa ajili ya kukutibu wewe. Tumeelewana?
Mama, kwa nini unafanya kazi ngumu na hali ya kuwa unajua hali yako inaweza kubadilika muda wote?
Mputo amekuja Yondo hapa kuniambia kama umeiba kuku kwa chifu. Ni kweli?
Mama.
Mama kitu gani? Ni kweli linaloongelewa?
Hapana mama. Mimi sijaiba kuku ya chifu. Labda itakuwa Yondo mwenyewe tu hivyo wake. Samahani walinzi. Nilikuwa naomba kukutana na chifu kwa sababu na matatizo makubwa sana. Naomba mnisaidie.
Hapana. Chifu leo hawezi kuonana na mwanaimaya yoyote yule, sababu chifu anafurahia penzi lake jipya.
Naomba mnisaidie kwa sababu mama yangu anaumwa sana. Anahitaji msaada wenu.
Nahitaji kusikiliza. Sema shida yako.
Mwana wa chifu, nahitaji msaada wa kuku kwa sababu mama yangu anaumwa sana.
Mlinzi, msaidie huyu.
Mputo, huyo kuku wa kichifu nampeleka wapi?
Nimekabidhiwa na mwana wa chifu.
Walinzi, kamateni mwizi huyo.
Baba, moyo wangu una hasira sana kuhusu swala alilofanya Yondo. Sasa basi, nataka tuitishe baraza la wazee ili tujadili swala lile. Nataka Yondo ahukumiwe, ikiwezekana afe.
Binti yangu, binti wa kichifu, binti pekee. Maneno yako nimeyasikia, mengine yako sahihi, mengine hayako sahihi mwanangu. Kumbuka Yondo ni mtoto wa mlinzi mkuu katika hii himaya. Tunapompa adhabu ya kumuua yule mlinzi mkuu, baba yake atajisikiaje? Atakuwa katika hali gani ya ulinzi wake? Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyu mlinzi mkuu anaijua vizuri sana hii himaya mpaka mipaka yake. Leo tunapomuua, Mwanawe anaweza hata akaugeuza huu utawala, hata wewe sasa usiwe tena mtoto wa chifu. Mwanangu, mimi nitakaa na baraza la wazee, taongea nawe na wewe ukiwepo, tutatafuta ni njia gani ya kumbadilishia adhabu Yondo.
Ah, lakini baba.
Lakini nini mwanangu?
Kwa sasa nuru ishaanza kuonekana, ila kwa hivi sasa siwezi nikakutibu, maana chifu ananihitaji, ila kesho asubuhi mapema jiandae tuende kukutibu.
Sawa, nimekuelewa, ila samahani, mtoto wangu amekuja na mgeni. Samahani kwa kukucheleweshea hizi taarifa.
Nalijua tena muda mrefu sana, tena mapema kabisa kabla hujafika.
Ndio hivyo, hiyo ni hatari mama. Mimi na muono wa mbali, na muono naangalia mbele kutakuwa na shida gani. Njoo hapa mwanangu. Sikiliza binti yangu, sitaki kukuona ukiwa na hasira. Sitaki kukuona unakosa amani. Kama unavyofahamu wewe ni binti yangu pekee, binti wa kichifu. Ukikosa amani hata mimi nitashindwa kutawala. Mwanangu, tutakaa, tutaongea, mambo yote yatakuisha mama. Uko sawa? Basi kama uko sawa, mimi natembelea mashamba yangu kwa wanaimaya huko, wewe uendelee kukaa kwa amani hapa. Sitaki kukuona unakaa vibaya. Sawa sawa? Nakupenda sana binti yangu, usiniue, usinitie simanzi, uwe na furaha. Furahi basi kidogo. Anaenda kapumzike, kapumzike mwanangu.
Hawa, uliwezaje kuniona na hali ya kuwa ulikuwa kwenye chupa? Alikadhalika ulikuwa chini ya ardhi.
Ni mapenzi tu.
Mapenzi? Unamaanisha nini?
Mputo, Hawa, Kibeko amesema leo hawezi kufanya tiba. Kwa hiyo tujiandae kwenda nyumbani. Na nadhani tuwahi mapema kuondoka hapa kwa sababu tunapita kwenye msitu, na kama mnavyojua kuna wanyama wakali. Kwa hiyo ni vyema tuwahi kuondoka.